Moto ambao umeibuka hapa katikati ya mji eneo la mtaa wa Mwangaza, barabara ya 8 jijini Dodoma, na kama ambavyo unaona umesababisha madhara ya kiwemo mali kuteketea na baadhi ya fremu kwa maana ya maeneo ya wafanyabiashara ambayo yameteketea kwa moto. Chanzo hakijatajwa kuweza kufahamika zaidi, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma limesema litaendelea kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha moto huu, lakini kikubwa ambacho kinahisiwa huenda ikawa ni miundombinu hafifu ya umeme, miundombinu ambayo ni chakavu ya umeme ambayo imesababisha moto huu kuwaka, kwa sababu inaelezwa ulianzia katika moja kati ya frame ndipo ambapo ukazidi kusambaa mpaka kuweza kushika maeneo mbalimbali ambayo yanapatikana katika eneo hili, na hivyo wananchi wametakiwa kuweza kufanya wiring mara kwa mara, kwa maana ya kurekebisha miundombinu ya umeme katika maeneo yao na katika nyumba zao, kwa sababu uchakavu wa miundombinu ambayo ni hatarishi linaloweza kusababisha kupelekea mambo kama haya, kwa maana ya moto kuwaka na majanga kama haya kuweza kutokea. Kwa hiyo sisi tumefika hapa tangu muda huo, wakati ambapo tukio lilikuwa limeelezwa kutokea na taharuki ni kubwa katika eneo hili. Wananchi wamefika wengi kwa kiwango kikubwa, na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kiasi kikubwa limefanya kazi kuhakikisha kwamba lina udhibiti na kuuzima moto huu, na mali kadhaa zimeweza kuokolewa, lakini hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu zaidi ya mtu mmoja ambaye alionekana kupata mshtuko na akakimbizwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Mimi ni Emmanuel Shazi na hii ni Jambo TV moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Mrakibu Rehema Jeremia Menda, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1 na dakika 26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya fremu. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1 na dakika 30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua 4, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo tukisema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa hiyo wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport umeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki. Vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale. Mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. Asilimia 95 ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa kwa haraka. Tumekuja kutumia karibia lita 50,000. Limeleta athari kwa baadhi ya hizo frames na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya asilimia 90. Huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Nipende kuwajulisha pia wananchi ni kwamba hakuna madhara kwa binadamu, lakini sambamba na hilo aliyepata mshtuko tu ni mmiliki wa frame moja anaitwa Bwana Kimaro. Alipata mshtuko na amekimbizwa katika hospitali ya rufaa.
Lakini hakuna madhara kwa upande wa binadamu na mali zimeokolewa kwa wingi kama ambavyo mmeona. Maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring. Maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanapata hapa kahawa. Na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari tumezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi kwa kina na kitaalamu, na baada hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi mzigo kana kwamba hata ile hewa, na viko vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mfukuto vinaanza vyenyewe. Kwa baada ya kusema haya, ninawashukuru sana waandishi wa habari, na zaidi tuendelee kutoa taarifa na elimu kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wananchi waweze kuchukua kinga na tahadhari ya moto. Lakini jiji la Dodoma liko salama na miundombinu yake inaendelea kujengwa kwa uhakika. Asante. Hatua ya moto tulikuta katika hatua ya tatu kati ya nne. Lakini katika hizo hatua pia nyumba ni ya muda mrefu na imebeba chakula cha moto, tunaita vitu vinavyoungua kwa haraka, kuna mapazia, makapeti. Kwa unapopokea taarifa utakuja na mtambo utazima moto. Lakini tunayo maeneo mengi ya kimkakati ambayo bado tumeendelea pia kuweka vituo kule, ikiwemo uwanja wetu wa airport. Tunatoa pale huduma masaa 24. Kwa hiyo na tunapofahamu asubuhi tunapokea ndege inatua. Kwa hiyo huduma zinapoendelea, lakini pia na hapa tumeendelea, na baada ya hapo mmeona huduma imepatikana kwa uhakika. Kwa hiyo mtambo ipo, na uwepo huu wa mitambo ni kwamba tumegawanya katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dodoma.